Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui ukaanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia mtu wangu. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba story kubwa Tanzania sasa hivi, ukiachana mambo ya siasa huko burudani, lakini kuna michezo unazungumzia jambo moja tu kubwa Tanzania siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia Simba Day, kilele cha wanasimba wakiweza kusherehekea mafanikio ambayo waliweza kupata msimu uliopita, wakiweza kunyanyua ndoo ya ligi kuu Tanzania bara, FA, klabu bingwa barani Afrika, ingawa waliweza kuishia robo finali, pia wao ni washindi kwa sababu waliweza kuwafunga wote ambao wameweza kukutana nao. Hapa nazungumzia Kaizer Chiefs pamoja na Al Ahly ambao waliweza kwenda fainali. Sasa unaweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kutambulisha jezi zao mpya kabisa kwenye maganda yake, jezi kwa ajili ya msimu wa 2021 22 ambazo kwa watakuwa wakiweza kuzivaa kwenye michezo yao. Na pia umeweza kushuhudia wakiweza kutambulisha timu watakaokwenda kucheza nayo siku ya Simba Day. Hapa nazungumzia TP Mazembe kutoka kule DRC ya Congo, moja kati ya vilabu bora kabisa barani Afrika ambavyo walikuwa wanakuja kucheza kwa ajili ya Simba Day. Unafahamu kwamba huwa kuna game pale ambayo inapigwa kama ilivyoweza kushuhudia upande wa pili. Hapa nazungumzia Young African alivyoweza kuwaalika Zanaco FC. Sasa unaambiwa kwamba mambo yameweza kuharibika kama ilivyokuwa kwa Al Ahly. Unafahamu kwamba Al Ahly ndio ilikuwa klabu ya kwanza kabisa iliweza kupointiwa na wekundu wa Msimbazi kwamba watakuja Simba Day, lakini baadaye mambo yakaweza kugeuka na mwisho siku tukaweza kuwaona TP Mazembe ndio wakawa wakapewa nafasi hiyo. Sasa unaambiwa kwamba imetokea sintofahamu huko kwamba klabu ya TP Mazembe baada ya kuweza kuliomba shirikisho la soka nchini Kongo, Linafoot, shirikisho lao linaitwa Linafoot, kuweza kusogeza mbele mchezo wao wa ligi kuu Septemba 19. Septemba 19 hiyo hiyo ya mwezi huu wa 9 ndio hiyo Simba Day, na huko kwao ndio mchezo wa kwanza kabisa wa TP Mazembe ligi kuu yao kumlazi ya Kongo huko ndo inaanza. Kwa hiyo wameweza kuomba kwamba wasogezewe mbele ili kuweza kushiriki mchezo wa kirafiki na klabu ya Simba kwenye siku ya Simba Day. Lakini TP Mazembe unaambiwa wameweza kufanya juu chini namna kuweza kulitatua jambo hilo, lakini mambo yameweza kushindikana kwa sababu uongozi wao umeweza kukaza kuweza kuwaruhusu kusogeza mchezo wao mbele ili kuja kucheza Simba Day. Sasa CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi mwanamama Barbara Gonzalez ameweza pia kufunguka baada ya kuweza kuona taarifa hiyo kutoka kwa TP Mazembe. Pia ameweza kuwasiliana nao kuweza kuangalia namna kuweza labda kufix jambo hili, lakini mambo yanaonekana kama yameshindikana. Nukuu CEO Babra kile ambacho alichokisema, anasema kwamba ni kweli tumepokea taarifa kutoka kwenye kambi ya TP Mazembe kutoweza kushiriki ama kutoweza kufika kutokana na ratiba yao kuwa sawa na siku ya Simba Day, na shirikisho lao limegoma kuweza kuwasogezea siku mbele kwa ajili ya kuweza kuja kushiriki na Simba Day siku ya Simba pale kwa Mkapa. Kwa hiyo wanaangalia namna ya kuweza kujaribu kutafuta timu nyingine, kwa sababu timu zilikuwa nyingi ambazo zilikuwa zinaomba maombi, huenda wakapata timu bora kabisa zaidi ya TP Mazembe siku ya Simba Day. Kwa hiyo hii ndio kauli ya CEO Babra. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.